Kambi katika kijiji cha Nyaronge hapa tu kutangamana na baadhi ya mashabiki, haswa nina mtangazaji mashuhuri Embunde the Journalist wa Kisii Hot ambaye siku zote anakuletea show ya Etengo Show. Tutazungumza mawili matatu, tutaburudika kwenye hoteli hili, angalau tukunywe supu na kiongo, mtazamaji wetu na mashabiki wa Kisii Hot. Labda Embunde, leo hii unaionaje bana?
Leo kunani, lakini najua kwamba kutachimbika zaidi ikizingatiwa kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye eneo hili, chapo kwamba nadhani kwamba nimehemewa azoko mzima tuzi lakini natumai kwamba itakuwa tu freshi, tutakuwa tukienjoy sana, na asante sana kwa mashabiki ambao wanatutazama kwenye Kisii Hot TV nikifanya program ya Etengo Show 4 to 7 PM. Lakini hivi hivi leo tunataka tuonyeshe kwamba Manguri.
Na Manguli ni tofauti. Watu wanaona kwenye runinga wanasema kwamba tuna miera, lakini leo tunataka tukule the cheapest meal.
Naam, naam. Kabisa, nimesikia unataka kutumia shilingi 5 ama
Shilingi 5.
Cut.
Cut.
Yes. Media.
Kwa hivyo jinsi ambavyo tumekueleza mtazamaji wetu ni kwamba tuko kwenye mkahawa huu, mkahawa hapa unaona kwamba tunaendelea tu kula vinono, ajapo si vinono sana. Najua Embunde inanikumbusha enzi zile wakati wa nyama bana.
Bana we.
Sasa tunaambiwa kwamba omba, alafu najua lazima ufunge macho.
Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa tu, alafu wakati sasa unajua unaona kwamba mwenzako atakunyang'anya nyama, kwa hivyo unafunga macho ukiwa hivi. Unafunga macho ukiwa Mungu Baba tusaidie nini nini. Kusudi mwenzako asifariki.
Asikuibia nyama.
Asikuibie nyama bana.
Unakumbuka kwamba ukiwa kwenye shule ya upili.
Shule ya upili,
Ilikuwa siku ya Jumapili. Wakati wa nyama lazima kuna mwalimu, lazima tu hiyo siku lazima afike.
lazima afike.
Lazima tu afike, kwa maana kwamba anajua kuna leo kuna mlo tamu. Kuna vitu tamu tamu tu huko ndani.
Kwa hivyo mtazamaji, tunaendelea tu kula burudani, tunaendelea kuenjoy kujipa raha kwenye mkahawa huu, angalau hata kama ni pesa imekosekana, pesa imekuwa adimu bana.
Kabisa. Hey bana, kama hii chakula 2000.
Tutaendelea kuletea burudani, labda Embunde kwenye Etengo Show, labda tukae na shabiki moja kwenye mkahawa huu angalau
Naam. Kabisa. Lakini natumai kwamba utambaia chakula ama kunani?
Naam, pesa ipo.
Kuna watu wanasema kwamba utangazaji uko na pesa walipa.
Walipa, si mbaya.
Si mbaya.
Tunalipa.
Miera ipo.
Miera ipo.
Tatizo kutumia.
Naam, labda mpiga picha wangu, labda iwapo nitapata shabiki moja pale, unaweza songea?
Sawa, nikiwa kwenye mkahawa huu nimekutana kati ya shabiki mmoja ambaye anatufuatilia sana kwenye Kisii Hot TV, specifically kwa Etengo Show 4 to 7 PM. Kwa majina wanakutana nani?
Kwa majina naitwa Shaikrin Shilongo.
Okay. Wewe ni shabiki wa Etengo Show. Unapenda nini kwenye Etengo Show?
Sana sana napenda muziki.
Okay. Okay, unasoma ama umemaliza shule?
Mimi ni mwanafunzi katika shule ya msingi.
Unatakia nini ikizingatiwa kwamba sasa hii kidato cha 4 kinaelekea kufanya mtihani, unawatakia nini?
For the form fours, I wish them all my success.
Okay, asante sana. Wewe amekuwa shabiki wa Etengo Show. Nakutana na mashabiki wengine kadri muda unapozidi kuchongea chongea. Mwalimu Salia Mwalimu,
Naam, baba. Na kusema kweli kwamba leo nimefurahia kutangamana nawe. Najua siku nyingi nimekuwa nikisema kwamba tupate Embunde lini bana.
Lakini shida ni hajashukuru bwana umemnunulia chai.
Nimemnunulia chai. Adamu, sijui kama mkahawa una sharubati, angalau nimpe sharubati. Sijui kama anauza sharubati hapa. Lakini nasema kwamba weekend ijao labda tutamtembeza kwenye Camel Park pale, angalau tunywe madafu pale tu chakula. Unajua leo tumekuja kwa mashinani leo.
Kabisa, kabisa.
Naam. Kwa hivyo kutoka kwetu tuseme kwamba tutakuwa na cha ziada, ila tu tukurudishe kwako na tukuendelea kuambia kwamba endelea kutegea kwenye runinga nambari 1 ya Kisii Hot, na pia Endelea kufuata show nambari 1 ambayo inaletwa na magwiji.
Etengo. Embunde alongside Nyawesema.
Naam. Tutasema kutoka kwetu, tutasema kwamba tosha kwa sasa.
Naam, wananiita Embunde Steve.
Wananiita Onditi Nelson ama mwalimu zaidi ya mwalimu.
Kwa heri.